Kwa namna ambavyo Benchikha anakwenda hakuna ufundi isipokuwa anafosiwa na atmosphere. Umeelewa? Kwamba unapokuja kwenye nchi ya watu, watu wana mazingira yao ya kuishi. Kwa hiyo ukiishi tofauti watu hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo yeye Uswahili tayari sasa hivi anao.
Uswahili tena?
Yes.
Kwenye engo ipi kuna Uswahili kwenye hii?
Kwenye engo ya ufundishaji, sikiliza. Unajua unafikiri kwa nini Simba na Yanga wanafukuzaga makocha? Hawafukuzi makocha kwa sababu hawana viwango. Kwa sababu kila kitu wanafanya wao. Yaani kuloga wanaloga wao, wanaonga wao marefa, wanafanyaje? Kwa hiyo wewe kocha unawekwa pale kwa sababu uonekane tu una rangi pengine mzungu nini. Lakini kila kitu wanafanya wao. Kwa hiyo inapotokea matokeo hayapo, wanakushangaa sasa. Kwamba wewe eneo lako lilikuwa wewe ni kusimamia tu. Kila kitu kama kuloga tumeloga. Refa tumemlipa.
Meja.
Allah.
Meja.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Meja, meja, meja.
Bwana, football.
Mpaka kwa eneo kwenye Shimiwi kule umepewa timu, wewe ulikuwa unasimama tu.
Hakuna, sikiliza ngoja nikwambie. Sijawahi kuona msikitini au kanisani tukasema tuiombee timu. Umeelewa? Yaani mpira, yani michezo kwa maana ya sikiliza, kanisa lipi bwana?
Arsenal walienda kanisani. Chelsea wenyewe nimeona juzi wamekaa kanisani.
Sasa Ulaya kuna makanisa?
Eti Kameruni etoka peleka watu wapi?
Ulaya hakuna makanisa.
Watu wameenda kanisani Ivory Coast.
Jay-Z ana kanisa lake. Umesikia? Ulaya hakuna makanisa.
Hakuna makati.
Makanisa yako huku. Kule kuna majengo. Umeelewa? Kule kuna majengo.
Falsafa za mtaa hizo.
Nisikize. Kule Ulaya kuna majengo, huku ndo kuna makanisa. Ndio maana ukuta watu huko wanalia, wanafanyaje, mtu sio mafuta anafanyaje hivyo. Lakini kule wenzetu kule, yani wako busy na kuangalia dawa gani wavumbue na nini vitu yani hizo.
Hiyo exposure unayo ya makanisa ya Ulaya, Meja.
Nani mimi? Sasa kwa nafikiri Ulaya mimi sijafika.
Tuendelee na mpira.
Tuje kwenye pointi.
Tuendelee na mpira.
Kwenye pointi.
Tuendelee na mpira.
Yani point ni vipi kwamba Benchikha anachokifanya yani sio ufundi. Umeelewa?
Wala sio mbinu mbinu.
Yani wala sio mbinu, lakini maelekezo kwamba sisi hapa tumekosa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kufa na kupona, yani hatutaeleweka. Kwa sababu mara kwanza Ahmed Ally alitoa kauli hiyo. Tutaeleweka vipi sisi tukilikosa ili kombe? Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi alichokifanya yeye ni kwamba aingize tu ili watu wacheze wote. Umeelewa? Yaani amechofanya ni kuingiza, lakini mimi sijaona ufundi wote. Yaani kwa kifupi, tangu Benchikha amefika sijaona ufundi wake. Ni kocha mkubwa sana, ni kocha mzuri na amefanya huko alipofanya, lakini kwa Simba sijaona mabadiliko ya Simba yote.
Lakini inawezekana Lakini kuna
Wakati mwingine unaweza ukaitafakari Simba kwa sasa ukashindwa kupanga hata kikosi B kuanzia golikipa mpaka namba 11, unalazimika aidha mchezaji wawili au watatu wa first 11 wataingia kwenye hicho kikosi. Kwa mfano eneo la midfield. Sawa? Ukipanga kikosi cha Simba katikati ya midfield, yani usipompanga Kanuti utakutana na Fabrice Ngoma. Kwa sababu imefika wakati mahitaji ya Simba yako hivyo. Kwa hiyo inafika wakati sasa kikosi cha Simba kwa sasa tangu kocha aje Benchikha amepanga wachezaji kwa sababu anakitafuta kikosi, nadhani bado hajakipata. Ndio maana unakuta magolikipa wote wanatumika, baadhi ya wachezaji wanatumika. Kwa hiyo itafika tu wakati kikosi kitapatikana na first 11 itajulikana na kikosi cha pili kitajulikana. Lakini kwa sasa Kasuga, hata wewe nikwambia kipanga kikosi cha pili cha Simba itakuwa tu vigumu. Unaweza ukajikuta ukamtaja mchezaji ambaye anatumika kikosi cha kwanza. Ndio maana nimetoa huo mfano wa magolikipa kwamba magolikipa wote wawili hawatumiki kwenye nafasi ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Kwa hiyo hata kama angekaa Salum, hata kama angekaa Ayubu, bado tungeweza kujadili kwamba huyu Ayubu si first 11, huyu Aishi Manula si first 11. Lakini kitu ambacho ina maana kwa sasa kwa Simba ina maana kuna huo mchakato tunaopitia. End of the day, mwisho wa siku tutapata first 11, nadhani kila kitu kitakaa vizuri.
Na.